Tunaendelea kutazama somo letu lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Tumeangalia eneo la dini, ni kati ya maeneo ambayo pia tumeangalia kwa muda mrefu, na leo tunakwenda kufanya majumuisho kwenye makanisa saba, yale makanisa saba ya Ufunuo. Tunakwenda kufanya majumuisho kwenye kanisa moja ambalo tulianza kulitazama. Kwenye hili kanisa tumekaa muda mrefu kwa sababu tulikuwa tunatazama mambo mengi pia. Ni eneo la utangulizi, introduction. Kwa hiyo kuna dhana nyingi tumekuwa tukizitazama, sio tu kwa ajili ya kanisa la Efeso, lakini tumekuwa tukitazama kwa nini barua hizi saba kwa haya makanisa saba na ujumbe wa jumla. Mbali na kwamba kila kanisa lina ujumbe wake, lakini ujumbe wa jumla ambao Kristo anataka kanisa la leo tuupate na tuufahamu, ujumbe wa jumla ni nini? Kwa hiyo tumekuwa tukitazama mambo haya na imetuchukua muda mrefu kidogo. Sasa leo tunapohitimisha kuhusu ujumbe huu ambao unakuja kwa kanisa la Efeso, ambalo tumesema ni ujumbe ambao Yohana aliupokea ukiwa ni sehemu ya ujumbe mkubwa wa kitabu cha Ufunuo. Ukisoma ile Ufunuo 1 kuanzia 1:1 pale, unaona Yesu akiwa amemtokea Yohana na kumwamuru au kumwamrisha aandike yale ambayo atayaona. Kwa hiyo kuanzia ile sura ya 2 mstari wa 1 ni mwendelezo wa yale ambayo Yohana ama aliyaona ama aliyasikia. Na hii Ufunuo 2:1 ni maneno ambayo Yesu alimwambia Yohana aandike, lakini akishaandika ujumbe wenyewe unaelekezwa kwa watu mahususi au kwa mahali mahususi. Ni ujumbe mahususi. Anasema ni kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa lililopo Efeso. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe mahususi uliokusudiwa au uliotarajiwa pia kwa watu mahususi, malaika wa kanisa lililoko Efeso. Wale ambao tumekuwa pamoja nao tumejaribu pia kutazama na kujihoji, je, huyu malaika ni nani? Tuhitaji kurudia hapo kwa sababu tunataka kwenda kufanya majumuisho siku ya leo. Tunapofanya majumuisho siku ya leo, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunahitaji kuyatazama. Tukianza na kujikumbusha yale ambayo tumekwisha kuyatafakari. Ya kwanza ambacho tulitazama ni kwamba jumbe hizi za kwa makanisa saba ni jumbe ambazo zinaweza zikatafsiriwa kama vipindi saba vya kihistoria vya kanisa. Vipindi saba vya kihistoria vya kanisa, Church Historical Periods au 7 Church Historical Periods. Lakini pia tunaweza tukatazama vipindi hivi kama kihistoria, ina maana muda uliopita sasa. Kwa hiyo tunaweza tukivitazama, na kadiri tunavyoendelea kutazama somo hili tutaona kwamba kweli kanisa limepita kwenye hivi vipindi saba. Lakini pia ni vipindi saba ambavyo kila kanisa linapitia au linaishi.
Ni vipindi saba ambavyo kila kanisa, na kanisa hapa ina maana huduma au kanisa, kwa maana mkusanyiko wa watu waliokusanyika wakaamua kuabudu pamoja. Lakini kanisa pia ina maana dhehebu, taasisi ya kidini na kadhalika. Kwa hiyo pia ni vipindi saba ambavyo kanisa hupitia. Na kwa maana hii pia kanisa moja wakati huo huo linaweza likawa kwenye kipindi cha nne cha kanisa, lingine likiwa kwenye kipindi cha kwanza, lingine likiwa kwenye kipindi cha pili, lingine kipindi cha saba. Lakini kanisa lile lile pia majira mbalimbali linaweza likapita likaishi katika kipindi cha kanisa la Efeso, baadaye likaja kwenye kipindi cha Pergamo na likarudi tena kwenye kipindi cha kanisa la Efeso. Lakini pia ujumbe huu ni ujumbe ambao unamjia kila Mkristo kuhusiana na yale maeneo mawili tuliyoyataja. Kwa Mkristo binafsi inawezekana ni vipindi vya mpito katika imani yake. Kwa hiyo ni vipindi vya kihistoria saba vya mpito katika imani yake. Lakini yawezekana ni vipindi saba anavyoweza Mkristo anavyoweza akawa anaishi leo, lakini pia ni aina saba za Wakristo wanaoishi leo. Ni aina saba za Wakristo wanaoishi leo. Kwa hiyo tunapofanya majumuisho tukianzia na wito wa Kristo wakati anapaa, na wakati anapaa maana yake kabla ya Pentekoste, kwa sababu wote tunajua Kristo alipaa, kuna maeneo alisema siku ile anapaa, lakini zilifuatia siku 50 au 49, maana ya 50 ndio siku ya Pentekoste yenyewe, kabla ya kanisa kuanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, pale ambapo Yesu anaagiza, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba lilikuwa ni agizo la Yesu kwa kanisa kupeleka injili ulimwenguni, evangelize the world. Kwa hiyo na kanisa limepita, unaona kanisa likiwa limefanya hiki. Lile kanisa la kwanza la mitume unaona hasa katika Matendo ya Mitume likifanya hiyo kazi, na tunaona katika nyaraka mitume wakifanya hiyo kazi. Na hiki ndicho ambacho katika ile kitabu cha Ufunuo sura ya 2 Yesu anakiita upendo wa kwanza, the first love, the first love, upendo wa kwanza, lile kanisa la kwanza ambalo Kristo aliliacha lilikuwa na moto, lilikuwa na mzigo wa Injili. Na kwa hiyo kile ambacho kanisa la kwanza lilikifanya ilikuwa ni kueneza Injili kuanzia siku ya Pentekoste yenyewe. Biblia inatuambia baada tu ya Roho Mtakatifu kuwashukia wale watu 120 waliokuwa wamejifungia, mwinjilisti wa kwanza wa hadhara, A public evangelist, alikuwa ni Mtume Petro. Aliposimama akahubiri, na Biblia inasema siku ile kanisa likaongezeka na kufikia watu 3,000. Siku ile kanisa likaongezeka na kufikia watu wapata 3,000. Kwa hiyo ndani ya siku moja kanisa lile la mitume, wakiwamo mitume wale 12, maana wakati huu yule mmoja pia amesha kupigiwa kura, Matia, akichukua nafasi ya Yuda, lakini na wengine Biblia inatuambia walikuwa jumla watu 120. Siku moja kanisa lilikuwa na kufikia watu 120. Baada ya pale, unaposoma kuanzia sura ile ya 3 na kuendelea, unaona namna ambavyo Injili iliendelea na kukua na kusambaa sana ndani ya kipindi kifupi. Tumeona wiki hii na wiki iliyopita jinsi ambavyo Petro na Paulo wanapoliandikia kanisa, kuna maneno wanasema au kuna matamko wanasema yanayotujulisha kwamba wakati ule tayari Injili ilikuwa imefika almost dunia nzima. Dunia nzima ilishafika. Tulisoma hapa maandiko, hatuna muda wa kuyarudia. Lakini hii ina maana kwamba tayari kanisa lilikuwa limetekeleza agizo la Kristo kwenye Matendo ya Mitume 1:8, hata mwisho wa nchi. Hata mwisho wa nchi. Sasa nini kilitokea katika kanisa la Efeso? Tulitafakari na kuona kwamba baadaye kanisa likaanza kuingiliwa, watu tofauti tofauti na mbalimbali wakiingia wakiwa na madhumuni ya kuliharibu kanisa, kudanganya, kuvuta baadhi ya watu. Tuliona jana kwenye Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28 mpaka 30, Mtume Paulo akilionya kanisa baada ya kuwakusanya wazee kwenye ile Matendo ya Mitume 20:14, anapita anaenda Yerusalemu, lakini akaona kuna ujumbe muhimu lazima uache Efeso. Kwa hiyo akiwa katika mojawapo ya miji akaamua, akiwa Mileto, yuko safarini anaelekea Yerusalemu, lakini akiwa katika mojawapo ya miji Mileto, Paulo akatuma wazee, ile Matendo ya Mitume 20:17. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake aliwaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote. Kwa hiyo maneno ambayo Paulo anaendelea kuwaambia ule mstari wa 28 ni onyo au tahadhari. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mstari wa 29 ndio ile tahadhari. Nanyi najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo tuliona mambo matatu yakitokea. Cha kwanza, au Paulo alikuwa akilionya kanisa juu ya mambo matatu, kwamba atakapoondoka huko mbele kuna mambo yatatokea. Cha kwanza, watatokea watu ambao anawaita mbwa mwitu, nao wataingia ndani ya kundi la Mungu, na hawa ni mbwa mwitu ambao watalirarua kanisa. Lakini cha pili anasema miongoni mwenu nyinyi wenyewe watainuka watu. Hawa watu watakapoinuka, cha kwanza watasema mapotovu, lakini cha pili watawavuta baadhi ya wanafunzi, nao wataandamana nao. Sasa wanahistoria wanatuambia kwamba kutokana na kujipenyeza kwa hawa watu waliotoka nje, Lakini kutokana pia na kuinuka upinzani na upotovu ndani kanisa, wanafunzi wakakaza sana katika kupinga au kupigana na ule upotovu, na wakasahau Injili. Bwana asifiwe. Ndio maana Kristo anapoliandikia kanisa hili anasema mmeuacha upendo wenu wa kwanza. Kwa hiyo upendo wa kwanza ambao kanisa la Efeso katika Ufunuo anaosema Kristo Efeso ameuacha ni upendo wa evangelism, upendo wa kupeleka Injili. Lakini tunaposoma kitabu cha Efeso tunaona wazi, yani kanisa la Efeso tunaweza tukasema ni kati ya makanisa ya mfano, a perfect church. Kwa nini? Ni kanisa linalofanya kazi zake vizuri sana. Kuanzia mstari wa 2, na yajua matendo yako na tabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Mstari wa 3, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Hizi zote ni sifa njema. Mstari wa 6, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolao ambayo na mimi nayachukia. Kwa hiyo mstari wa kwanza, mstari wa 4, halafu mstari wa 6, zote ni sifa njema za kanisa la Efeso. Kuna jambo moja tu ambalo haliko sawa. Mstari wa 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Hii ndio kasoro pekee ya kanisa la Efeso, umeuacha upendo wako wa kwanza. Na mstari wa 5 ni rai au maelekezo sasa ya Kristo. Kama kanisa la Efeso limeacha upendo wake wa kwanza, lifanye nini? Kristo anasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka. Wito huu una maana kama kuna kitu chochote kimetokea, ulikuwa na fedha, ghafla huzioni. Ulikuwa na kitabu, ghafla hukioni. Kulikuwa na kitu fulani unajua unacho, ulinunua, kiko nyumbani, kiko ofisini, ghafla hukioni. Kitu gani utafanya? Utakaa chini, utaanza kutafakari, ili katika kutafakari ukumbuke hivi wapi hiki kitu kimetokea wapi? Kama ni kitu kimepotelea nyumbani au ofisini, utaanza kujaribu kuvuta hisia, hivi nitakuwa nimekiacha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaweza tukawa tumetembea na funguo, umetoka eneo moja eneo jingine, umepita ofisi mbili tatu, na utaanza kukumbuka, lakini hapana, nilipotoka ofisi fulani nakumbuka funguo nilikuwa nazo, nilikuwa nazichezesha kwenye kidole, sikuzisahau hapa mahala fulani. Tena nakumbuka pale zile funguo zina flash, nilichukua kitu fulani nilipofika ofisi fulani. Kwa hiyo mpaka nilipofika ofisi fulani funguo zile nilikuwa nazo. Baadaye unakumbuka, lakini funguo zile iko pia ofisi, iko funguo ya gari. Kama nimeweza kufika mpaka ofisini, ina maana funguo nilikuwa nazo. Kwa hiyo haiwezekani nikawa nimeziacha mjini, maanake tunaweza tukawa tumepita maeneo mengi mengi mbalimbali. Utaanza kuwaza Kuondoa uwezekano, wanaita deduction. Unawaza na kuondoa zile hisia zako, ule udhanifu, assumptions ambazo umefanya, mpaka uje useme kama ni kupotea, hizi funguo nitakuwa nimeziacha ama ofisi hii au ofisi ile. Kama ni kuangusha kitu, ni kati ya pale mpaka pale. Kristo anatuasa, basi kumbuka, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Kwa hiyo kuna habari ya kutafakari na kujikumbusha mapito yetu ili tukapate picha ya wapi tulianza kukosea, wapi tulianza kuacha upendo wetu wa kwanza. Mwandishi wa kitabu kimoja anatoa mfano na ushuhuda wa baba yake. Anasema wakati anakuwa ameshuhudia baba yake akiwa kwenye kanisa, akiwa mchungaji wa kanisa, na kanisa lile lilikuwa na watu wengi sana, na alikuwa ni kanisa liko motomoto. Baadaye miaka ilivyokwenda, hii miaka ya mwanzo wa karne ya 19, hasa baada ya mapinduzi ya viwanda, Industrial Revolution, kanisa likakumbwa na kitu wanaita liberalism. Kwa hiyo baba yake, yani makanisa yakawa yanaachia au yanaalika uhuru ndani ya kanisa, mambo ambayo kama Wakristo hayatakiwi tuwe huru, kwa sababu tuna misingi tunayotembea nayo. Kwa hiyo baba akakazana kupigana na liberalism ambao imetokea kwenye makanisa makubwa, mainland churches, makanisa haya makubwa, Anglican, Lutheran, Catholic. Kwa hiyo mahubiri yake mengi akawa ameyaelekeza huko, analani, anasema mambo ambayo anaona makanisa haya makubwa haya hayafanyi, ya haya hiki mmekiacha, haya hamfanyi. Mwandishi anasema wakati baba yake anakufa, alifariki mwaka 1978, idadi ya waumini kanisani walikuwa wamebaki 10% ya watu ambao wakati anakuwa kanisa lilikuwa na waumini hao. Yaani kwa mfano, kama wakati anakuwa kanisa lilikuwa na watu 1000, wakati baba yake anafariki mwaka 78, 1978, hiki ni kisa cha juzi juzi tu, kanisa lilikuwa limebaki na watu 100. Kwa nini watu wameondoka? Kanisa limeacha uinjilisti na limeingia kwenye vita, yani limekazana na vita ya kupigana na mapungufu. Swali la kujiuliza labda ni je, ni sahihi kuilinda imani? Do we have that to defend the faith? Is it okay? Is it correct to defend our Christian faith? Ni sahihi sisi Wakristo kuilinda imani yetu ya Kikristo? Jibu ni ndio. Ni sahihi kuilinda imani yetu kama Wakristo. Wanatheolojia wanafika mbali, wanasomo kabisa, wanafundishwa linaloitwa apologetics. Ni somo ambalo limelenga Kumfundisha Mkristo kujenga hoja ya kuilinda imani lakini na kupinga upotovu. Kwa hiyo ni sahihi Mkristo kuilinda imani, kupigana na uovu, kukosoa uovu, lakini tunatakiwa tufanye bila kuacha upendo wetu wa kwanza, bila kuiacha Injili. Huo ndio ujumbe ambao kama kanisa tunatakiwa tumalize nao, au funzo kuu la kanisa la Efeso. Linda imani, pambana na uovu, usiache ujumbe wa Injili. Linda imani, pambana na uovu, usiache kuwahubiria au kuwafikishia watu habari njema. Na habari njema ni nini? Hiki nacho ni kitu cha kukazania au cha kukielewa kwa makini. Kumhubiri tu Kristo kwamba Kristo anaokoa ni sehemu ya habari njema. It's just part of the good news. Huu ni mtego ambao makanisa yanayo, makanisa makubwa au mainline churches tumeangukia au tumekwama. Tunahubiri Injili kanisani, lakini tumeacha kumfikia mtu kwenye maeneo mengine. Ujumbe wa habari njema au Injili kama unavyoitwa ni habari njema, inapaswa kuwa habari njema kwa kila mtu, kwa hali anayopitia, kwa ngazi yake, kwa daraja lake, kwa nyakati alizopo. Ujumbe wa Injili unapaswa kuwa habari njema kwa mtu anayeumwa. Kwa anayeumwa habari njema ni kupona. Anayepitia kwenye uchumi mgumu, habari njema ni namna ambavyo Mungu anaponya uchumi wake. Aliyekandamizwa, habari njema kwake ni namna ambavyo Mungu atamtoa katika makandamizo yake, atamtoa katika vifungo vyake na kumweka huru. Aliye katika huzuni, habari njema au Injili kwake ni jambo litakalo mpoza moyo na kumwondolea huzuni na kumfariji. Huu ndio ujumbe wa Yesu kwenye Luka sura ya 4. Habari njema ni nini? Tukikosa hili, tunaweza tukaendelea tukidhani kwamba tunaendelea na habari njema, kumbe tuna vipande au kipande cha habari njema. Luka sura ya 4, Injili ya Luka sura ya 4. Lakini Injili hii ya Luka sura ya 4 pia inatukumbusha habari ambazo zimeandikwa katika Isaya, ile Isaya 61. Isaya 61 ni habari ile ile imeandikwa katika Isaya 61. Na siku Yesu wakati anaanza huduma, alipopewa kitabu, alifungua kitabu hiki. Alifungua kitabu hiki, na aliposema yale maneno akasema, maneno haya leo yametimia. Maneno haya leo yametimia. Luka 61, Luka 61, Luka 61, Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa hiyo unaona makundi ya watu ambayo yamelengwa na Injili. Kuna kundi la wanyenyekevu, Hao wanahitaji habari njema. Kuna kundi la waliovunjika moyo, hawa wanahitaji kugangwa moyo. Kuna kundi la waliofungwa, hawa wanahitaji kufunguliwa. Kuna kundi waliokuwa mateka, hawa wanahitaji uhuru. Lakini pia kuna watu kwenye lile mstari wa 3, Isaya 61:3, anasema walio Sayuni wao wanatakiwa au waagizwe wapewe taji za maua badala ya majivu. Ina maana walikuwa katika maombolezo ya toba, alafu wapewe mafuta ya furaha badala ya maombolezo, wapewe vazi la sifa badala ya roho nzito. Kwa hiyo unaona kusudi la Injili, kusudi pana la Injili. Kuna kila kundi lina kitu chake. Haiwezekani wote tukaje kanisani ukatuhubiria habari ya tupokee gari. Mwingine hata hiyo gari haihitaji. Anawaza leo atakaa wapi au watoto wake atawapeleka wapi. Si ajabu anachohitaji ni chumba kimoja tu cha kupanga. Kodi ya chumba kimoja cha kupanga cha shilingi 15,000. Hiyo ndio haja yake, 15,000 kwa mwezi. Ukimpa kodi ya mwaka mzima 180,000, atamshukuru na kumtukuza Mungu sana. Wewe unamwambia au unamhubiria habari ya kupokea gari. Atapaki wapi? Ataweka nini kwenye hiyo gari aiendeshe? Kila watu wana uhitaji wao. Kwa hiyo kama injili isipokuwa balanced au isipokuwa na uwiano, hiyo injili pia ina shida. Kwa hiyo Yesu anaposema mmeuacha upendo wenu wa kwanza, manake tumeacha uinjilisti. Tusisahau pia uinjilisti ni vitu tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, kwa kila mtu kulingana na uhitaji wake. Je, kanisa la leo? Je, kanisa la leo tunapeleka kweli injili ya Kristo ambayo imesheheni kila hitaji la kila mtu kwa namna yake, kwa wakati wake, kwa majira anayopita? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunapokutana kwenye mikutano yetu, kwenye fellowship zetu, tunaposhirikishana maombi, pengine mimi ninaposhirikisha wenzangu, ombi langu ni kwamba jamani, nimeandika barua naomba kazi UN, shirika la Umoja wa Mataifa. Lakini mwingine anasema ninaomba kazi, kuna site pale ya ujenzi, wanachukua vibarua cha kulipwa kutwa nzima shilingi 5,000 au 10,000. Yeye ndio maombi yake, apate nafasi ya kibarua cha kulipwa kutwa shilingi 5,000 au 10,000. Wewe unaomba upate kazi ya kulipwa kwa mwezi dola 10,000 au 15,000. Bwana Yesu asifiwe. Je, injili zetu zinahudumia huyu anayeomba kazi ya kibarua na huyu anayeomba kazi ya UN? Je, injili yako inawahudumia wote? Mimi pengine nikiombea watoto wangu kwa habari ya masomo yao, nitasema mtoto wangu ameomba chuo kikuu cha Dar es Salaam kozi fulani, lakini pia ameomba fulani kule China, ameomba chuo fulani kule Ujerumani. Na huyu mwingine anasema mtoto wangu ameomba nafasi VETA. Wote hawa wanaombea watoto wao. Tuna address, tunafikia wahitaji hawa wa injili wote. Kumbuka ulipouacha upendo wako wa kwanza. Kumbuka ulipouacha upendo wako wa kwanza. Tunapomaliza tukumbuke jambo hili. Kitu ambacho nimetoka kukieleza ni kitu ambacho kinatokea katika makanisa. Wakati mwingine tunasahau kwamba tuna makundi yenye mahitaji tofauti tofauti, na hili limeleta manunguniko ndani ya kanisa. Sio leo tu, hata wakati wa mitume. Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Kulikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Chukulia huu mfano ulete kwenye kanisa lako, kwenye huduma yako. Ni wapi wanaopata nafasi ya kutembelewa majumbani mwao wagonjwa? Je, ni Wakristo wa madaraja yote au ni watu tofauti fulani fulani tu wenye fedha? Je, tunawatembelea na wale Wakristo walioko Manzese na Tandika au tunakwenda tu Masaki na Oysterbay na Mbezi Beach? Bwana asifiwe. Tunapokuwa tunamaliza matafakari ya kanisa la Efeso, Mungu atujalie na kusema nasi kwa namna ambayo tutaona kwa namna tofauti.